Karibu kwa ufupi kabisa utueleze ushuhuda wako.
Bwana Yesu asifiwe. Na mimi pia napenda kumshukuru Mungu. Kwa jina naitwa Aksa Stanley. Mimi ni mkazi wa Vinolo. Ukitoka Ngomai Mashariki, ukitoka Nguzo unaenda Vinolo, ndo njia panda inayekuja huku. Nilikuja hapa ni hali mbaya. Huko nilikotoka walikuwa wanasema hivi, tukupeleke kwa waganga. Na kipindi cha kwanza kabisa kwenye uganga nimeonja na nimetibu watu. Baadaye wakaunguza wanangu mapacha, nikakataa. Tena nilikataa kama mtu ninamuona. Nikasema sasa na uganga wenu tupo wengi, wapeni. Mimi kwangu sitaki wala uzao wa tumbo langu. Nikakataa kabisa. Kutoka hapo nimekaa kama miaka kadhaa. Wakasema njoo ulime huku. Nikaenda kulima kule, hawamjui Mungu. Kanisa, mshukuruni nyinyi, mshukuru nyinyi mliyemjua Mungu, mliomjaa hapa. Mmemjua nani? Mungu, hata kwa kupitia mwanadamu, lakini mmemjua nani? Mungu. Huko bado wapo gizani. Kwanza ukiwaambia twende kanisani, watakuona wanasema hivi, huyu kachanganyikiwa. Basi lakini ilipofika hapo nikaumwa vya kutosha. Yaani wakawa wananibeba, wananileta huko, wananivalisha nguo. Basi kuna mdogo wangu huko sehemu za Mvungulumo Mkoka, akampigia mdogo wangu wa hapa Kibaigwa, akasema huku kuna makanisa mengi, mleteni atapona tu, mbona wengi wanapona, na kuna kanisa lingine la Manabii Malaki, nitampeleka. Nilikuja mimi kama mimi na wabodaboda. Nilipofika pale ilikuwa siku ya Alhamisi, wiki la Pasaka. Akanileta hapa, ilikuwa muda wa saa 8. Na nilipofika hapa baba akasema hivi, yani hapa leo ni hakuna ibada ya kufunguliwa. Nikawaza moyoni jinsi ninavyoumia. Nikasema labda ulikuwa mpango wa Mungu. Kumbe sikuelewa Mungu ananiwazia nini. Basi wa kwanza kufunguliwa ni mimi. Akasema hivi, kuna mtu anakataa roho za kichawi, kuamka nashindwa. Kabaki nimenyoosha mkono, wapendwa wakaja haraka haraka kanileta huko. Kweli aliniombea sikuamka. Wakaniweka madhabahuni. Nikalala. Wapendwa, hata saa halikuisha. Nikaona yani kama kuna spana inafungua nati. Yaani vinalia kaka ni moja kwa moja. Nikasema hivi hapa nikiinuka, nikaweka mkono wangu hivi. Baadaye nikajaribu na mguu mwingine unaenda sasa. Mmoja nikakanyaga, mmoja nikapiga goti. Nikaweka mikono yote miwili. Nikunyanyuka. Kweli nilifurahi na niliona madhabahu hii ina Mungu. Ina Mungu. Kwa hiyo wenye kanisa ni wamama. Wamama msichoke. Ombolezeni. Angalia wageni tunakuja tunafunguliwa. Kwani kwetu hakuna makanisa? Kwetu yapo. Lakini hapa kuna muujiza. Msimchoshe Musa. Msimchoshe Musa, mbebeni mikono hivi, mshikilieni.
Niongee kwanza kidogo. Huyu mama, hiyo ibada wangapi walikuwepo hapo? Hebu naomba moja aliyekuwepo kwenye hiyo ibada. Moja.
Bwana Yesu asifiwe. Siku hiyo kweli na mimi nilikuwepo. Alikuja amebeba. Watendakazi wakambeba, alilala pale. Nabii akasema kuna watu wanakataa roho za kichawi, wapite mbele. Huyu mama akawa hawezi kuamka, wakamleta hapa mbele, nabii akamwombea. Alivyomuombea alilala hapo, baadaye akaamka mwenyewe akatembea akaenda kulala sehemu ile pale. Hivyo nilivyo.
Mwingine wa mwisho. Shuhuda aliyekuwepo siku hiyo kwenye ibada ya Alhamisi. Mwingine kimbia sana mwanangu.
Bwana Yesu asifiwe. Nakumbuka siku hiyo huyu mama alikuwa anaumwa sana. Kwanza sikutegemea kwamba atapona siku hiyo hiyo. Yaani azidi kumwamini Mungu na akashuhudie huko anakokwenda, aamini kwamba Kibaigwa Kuna Mungu.
Mama anasema alikuja, anasema kumbe mwanzoni mama uliwahi kuagua, ulikuwa mganga. Unasema wakafanyaje watoto wako?
Yaani watoto wangu waliungua mazingira ya kutatanisha. Wakati moto umewaka kwenye nyumba, alikuwa mapacha wa kiume wote. Wana wiki 3. Nilitoka tu kidogo kuchuma mbaazi, nikaona moto unawaka. Kwenda kule ndani, moto hakuna. Kulikuwa yule aliyokuwa ameachia mapacha yupo ndani, nikamtoa. Sasa kufika tu mlangoni, ili nivuke ule mlango nikachukue wale watoto, nikakamatwa kiunoni. Na watoto wale sikuweza kusaidia hata mmoja. Kutoka hapo niliwakataa, yani walikufa wote na nyumba iliteketea kila kitu.
Tangu hapo ndo kakataa uganga. Sema shetani hana faida. Ndio maana kila siku tunajifunza. Hebu mama, wewe umekuwa unafanya mambo muda mrefu. Hebu waambie kuna watu bado wanaamini uganga. Hebu waambie.
Yaani mimi katika ugonjwa wangu huu ambao nimeparalezi, wapo huko wana ng'ombe, yaani wana mambuzi. Sasa wakawa wameenda kwa mganga wamepangilia, yaani waje wanikamate kwa sababu nakataa dawa za kienyeji, mimi nimeokoka na ninampenda Yesu. Wakasema yule leo tunaenda kufunga, lakini yule roho alimpitia mume wangu akasema, yaani mke wangu leo unakufa, twende. Tulitoroka muda wa saa 6. Alafu sijiwezi, alafu mdomo ndio umeenda hivi, yaani umeenda upande.
Haleluya.
Nikaja kwa mwanabii na nimepona, afu namshukuru na nacheza vizuri.
Hebu tucheze hapa, tucheze kwasa kwasa moja hatari. Mwambie Farao nimeokoka, sitarudi tena Misri naenda. Mwambie Farao nimeokoka, sitarudi tena Misri naenda. Mwambie waganga wote nimeokoka, sitarudi tena Misri naenda. Mwambie Farao nimeokoka, sitarudi tena Misri. Twende zetu mama. Mwambie wachawi nimeokoka, sitarudi tena Misri naenda. Mwambie waganga wote nimeokoka, sitarudi tena Misri naenda Kanaani. Mwambie Farao nimeokoka, sitarudi tena Misri naenda Kanaani. Mwambie wachawi wote nimeokoka, sitarudi tena Misri naenda Kanaani. Mwambie Farao
Nimeokoka, sitarudi tena Misri naenda Kanaani.
huyu hapa mzima.
Nimeokoka, sitarudi tena Misri naenda Kanaani. Mwambie wachawi, nimeokoka, sitarudi tena Misri naenda Kanaani. Mwambie
Mungu yupo. Haleluya. Sema Mungu yupo. Sasa wewe unaenda kwa waganga, mwenzako ndiye alikuwa mganga. Haleluya. Mwenzako ndiye alikuwa mganga, ameagua watu yakamshinda, amekimbilia kwa Yesu. Unasemaje?
Bwana Yesu asifiwe wapendwa. Yaani ukienda kwa mganga ulikuwa una pepo moja, anakupa yani lile analituliza, halafu bado amekuwekea mangapi? Na lile moja. Je, kama unayo 6, akikupa 6 si anakuwa 12? Hey.
Kwa hiyo mama, sisi kwanza. Ngoja niambie mpe mic mama. Kwa hiyo mama. Sema fire! Mama, wachawi huwa wanaongezaga tu matatizo. Waganga huwa hawatibu, wanaongeza mapepo mengine. Huwa maana yake waganga huwa ukienda na tatizo anakuongezea matatizo mengine makubwa zaidi.
Hey.
Ndivyo wanavyofanya.
Nani, ina maana usipofanya hivyo utapateje hela? Utapateje hela? Na wakati ili upate hela. Azimisha, alafu ukishazimisha basi unaongeza lingine. Kama unakataa nenda kajaribu, si umetoka kwa Yesu.
Kama mimi hapa si nimeokoka na nilikataa kata kata kwa madawa ya kienyeji sitokunywa kwa sababu ndiko nilikotoka. Ningekunywa hata huyu mwanabii nisingemuona. Nyie mnaona kama mzaa wanaposema hivi, choma choma, moto moto, ni moto kweli, kata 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 chenyewe.
Watu kama ndo wanajua sasa.
Wewe unasema hivi, kanyaga kanyaga, unakanyaga hivi, kanyaga kanyaga hivi, unajikanyaga mwenyewe mpendwa, kanyaga. Yeah. Kanyaga. Yaani kanyaga tena, ukiamua kufyeka siku hiyo Mungu amekuonyesha kwa kwamba Mama Janet amekuja kuniwangia, nikate, kata, chinja, hapo unanyonga. Hey. Hapa wapendwa.
Sogea, piga magoti mama. Ninaomba mafuta. Piga magoti. Mungu anakuweka sawa, alafu Mungu anakupa gharama. Nenda kawe ni ushuhuda. Romo shaprazoveka pa. Ninaachilia moto sio kawaida. Ninaachilia nguvu juu yako. Kama kuna giza yote ambayo bado inakufuatilia, ninakutenga na hiyo giza kwa jina la Yesu Kristo. Naachilia moto, naachilia upako, naachilia nguvu isiyo kawaida. Kama kuna shida yote imebakia kwenye mwili wako, naifuta kwa damu ya Yesu, naifuta kwa damu ya Yesu. Ninakuchovya kwenye bahari ya damu ya Yesu. Ninafungua karama zako kama alivyokutumia mashetani, kama alivyokutumia mizimu, kama alivyokutumia majini, malaika wa Mungu akakutumie, ukafanyike ni ushuhuda kwa mataifa, ukafanyike ni ushuhuda kuanzia nyumbani kwako mpaka kote utukujue. Baba, naachilia neema ya ajabu juu ya mama huyu, nafungua karama zake za rohoni katika jina la Yesu Kristo. Amen.
Hallelujah. Hallelujah. Our mother here, previously days, she was a witchcraft. But after happened some bad things to her family, she refused. She refused to be a witchcraft. And then after, suddenly, she started to suffer. She had a stroke. She could not be able to speak. She could not be able to walk. All the day, she was laying down. She could not be able to do anything. But her relatives decided to brought her. After came here, man of previously Thursday, man of God prophesying to her. There is a woman here, refused to be a witchcraft, but she was her. She came forward after prayers. God healed her. She's free now.
Amen.